Okay, up to the next one, na hii hapa ni kutoka basi pale katika jiji la Nigeria. Bana, huyu ni moja kati ya star mmoja mkubwa kabisa wapo katika jiji la Nigeria, basi anajulikana kama Wizkid. Wizkid ni moja kati ya star ambaye basi ameweza basi kuikubali Single Again. Katika moja ya video iliyokuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii, basi Wizkid ameonekana kwamba akiwa ana play ngoma hiyo basi na kuisikiliza na huku akiwa anajirekodi katika mtandao wa Instagram. Baada ya muda mfupi, mashabiki wengi kutoka Tanzania basi walionyesha kuipenda kitu ambacho Wizkid basi amekifanya kwa namna hiyo, kwani ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kipekee sana, kwani Harmonize ngoma yake tangu toke mwaka jana mpaka mwaka huu ni mastaa tofauti tofauti wamekuwa wakirekodi na wakijaribu kuonyesha nia na madhumuni ya kuikubali ngoma hiyo, kwani ni moja kati ya ngoma ambayo basi ni kubwa sana katika mataifa ya hapa East Africa, lakini pia katika taifa la Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho Harmonize mpaka kwa hivi sasa basi anajivunia ni kutoa ngoma hiyo katika mwaka jana, na mpaka kwa hivi sasa shows ambazo amezifanya tofauti tofauti katika mataifa tofauti tofauti, basi itambulike kwamba Single Again imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo basi inafanya vizuri katika stage, lakini pia katika sehemu tofauti tofauti, hususan katika mataifa hayo ambayo basi kwa nafasi moja au nyingine basi inatumia Kiingereza pamoja na watu baadhi baadhi ambao wanatumia Kiswahili katika mataifa hayo. Basi tuseme tu kwamba ni mafanikio makubwa katika ngoma hii, kwani ni ngoma ambayo imetoka mpaka kwa hivi sasa ina miaka 2 na imekuwa na wasikilizaji pamoja na watazamaji tofauti tofauti ambao wameonekana kwamba kuipenda ngoma hiyo, mpaka mastaa katika nchi tofauti tofauti wameonekana kwamba wakiwa wanaonyesha nia na madhumuni ya kuikubali ngoma hiyo, kwani ni ngoma ambayo Harmonize alitumia muda mwingi katika kipindi ambacho alikuwa katika kipindi ambacho ni cha majonzi na alikuwa ameachika na mpenzi wake. Bana, mimi naweza nikasema kwamba Harmonize kwa hivi sasa basi ni ngoma ambayo basi angeweza basi kuwekeza katika ngoma kama hizi angalau 3 au 4 ili iweze basi kuwa nafuu kwake yeye atakapoenda katika shows tofauti tofauti katika mataifa hayo, basi aweze kupata kile ambacho mashabiki watakuwa wanakihitaji, kwani mashabiki wengi katika nchi hizo basi wameshindwa kuwa na mwitikio mkubwa kulingana na kile ambacho wanakutana nacho katika miziki hii kutoka nchi ya Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.